Wanawake wengi wanaamini mwanaume hajatulia na wao tu, tuna makando kando mengi. Hivi ni kwa nini? Ya, ni kweli bana. Unaambiwa mwanaume ameumbiwa tamaa. So kuna muda kweli ipo, lakini ni vitu vya mpito tu. So wake zetu bwana, mtuvumilie bwana, au sio bwana? Sio kwamba hatuwapendi au tunazingua ama kusudi, lakini ni vitu vya mpito. Tunaomba mtuvumilie jamani, lakini mnapendwa kinoma.
Karatasi yangu inasema mwanaume ana nafasi gani kwenye mahusiano? Kwa upande wangu mwanaume ana nafasi, tuseme kila mwanaume ana nafasi yake, lakini kuna kuzidiana. Kwa upande wangu mwanaume akiwa na hela, pesa ndio nafanya kila kitu kiende, si unajua.
Athari za mitandao. Athari za mitandao. Binafsi mimi sijaona kama kuna athari za mitandao, kwa sababu sisi wengine bwana, kazi zetu nitakiwa muda wote uwe online kutokana na kazi unaofanya. Lakini kwa kazi yangu mimi naofanya, nadhani sioni athari za mitandao,
Karatasi yangu inasema bora ni deti na mwanaume mbaya anaonipa pesa kuliko mwanaume handsome ambaye hanipi pesa. I say ni bora ni deti na mwanaume mbaya ambaye ananipa hela, kwa sababu uzuri wangu hautoendelea kuwa ni mzuri, nitarudi nyuma, nitakuwa ni mbaya. Sawa. Kwa bora ni deti na mwanaume mbaya, pesa itatung'alisha. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa upande wangu.
au sio bana? So unapewa support na mwenzo wako ya kazi unaofanya, of course anipa sana support. So kwa hilo kuna muda, unajua kazi zetu bana, huwa tunachoka sana muda mwingine. So muda mwingi wananiamsha, anaandalia mazingira mazuri, si unajua, ananikumbusha kwa sababu kuna muda mzee unaweza kurudi usiku, yani hata uelewi uanzie wapi. So kwa hilo namshukuru, ananipa sana support sana.
Karatasi yangu inasema unajisikiaje unampigia mtu simu, anapokea, kabla hajakusikiliza anakuambia subiri nitakucheki baadaye. Kwa upande wangu inakuwa inanikata simu kwa sababu ninavyompigia mtu simu nakuwa na jambo muhimu la kumwambia. Ushaona?
Of course kuna muda inakata bana, kuna muda unampigia mtu simu kwa sababu ya shida ya muda huo huo, au sio bana? Sema kutokana na mazingira mtu atakwambia nakucheki baadaye, lakini ndio hivyo, ila kuna muda inanikata sana, muda inaisha. Ipi sifa ya kabila lako?
I say, kwanza nicheke. Kabila yangu lina sifa, tuseme kabila yangu lina sifa ya mimi ni Mngoni. Kwa ninaposema ni Mngoni, wewe mwenyewe nahisi unaelewa Mngoni ana sifa gani. Sisi kabila letu lina sifa, wanajua mapenzi, si unajua ile. Kwa ni hivyo, kabila letu sisi ni wanajua sana mapenzi. Hivyo. Ushai bandika picha ya star yoyote ghetto? Kwa upande wangu hapana, sijai bandika picha ya star yoyote kwa sababu sio vitu vyangu, yani sio shabiki.
Geto nishaibandika picha ya Mondi.
Mondi namkubali sana yule jamaa kwa sababu ni mpambanaji. Ukiangalia kwanza maisha anavyosimulia maisha yake alivyoanza na penyewe upo sasa hivi. I say namkubali yule msee.
Fikiria kitu kwa dakika chache afu sema unafikiria nini. I say, mi nafikiria pesa jamani. Pesa ndo kila kitu, yani kila kitu. Kwa sababu hadi mi nafikia hivi sasa hivi ni pesa. Kosa pesa nisingefika hapa, nisingekuwa hivi, nisingekuwa na muonekano huu. Hivyo tu, pesa mbele. Ni rafiki upi unampenda lakini hupendi tabia zake?
Rafiki yangu bwana ni kuna jamaa wangu anaitwa Alive. Ni mshikaji wangu I say kiukweli, lakini jamaa ana vurugu mno, azingua sana. So hem, punguza kidogo mbwembwe jamaa wangu, ila nakubali kinoma. Ushawahi kummiss ex wako ukiwa ndani ya ndoa? Kiukweli bwana, ex mimi sijawahi kummiss bwana, sio mwongo. Sijawahi kummiss na sitakummiss kwa sababu shaacha mambo yote nyuma huko sasa hivi nipo ndani ya ndoa. Yaani mambo yote hayo bwana nishaacha. Kwa hiyo ex bwana mimi sikummiss kabisa.
Usimthamini mtu kwa sababu ya pesa.
Yeah, of course. Huwa pesa zinaisha bana. Kwa hiyo utu ni bora kuliko pesa. Kuna muda hela zitaisha, itakuwaje? Kwa hiyo utu ni bora zaidi kuliko pesa. Yaani mtu nakuwa naye kwa hali yote ile, nadhani ndio utu zaidi. Unaitunzaje afya yako ya akili? Afya yangu ya akili bana, kwa muda huwa na muda wa ziada naupata kwa sababu muda mwingi nashinda kazini. Muda wa ziada ambao naupata muda mwingi nafanya mazoezi, nashinda mazoezini muda mwingine, sana juu ya gym. Zoezi sana maji. Hivyo yani. G Planet, unaweza kumwambia nini mke wako kitu kizuri? Sina neno zuri zaidi, nampenda ise. Nampenda sana. Nivumilie mke wangu, mimi ndo nilivyo hivyo, nitafanyaje? Ndo Mungu akupa huyu, nakupenda kinoma ise. Unafikiri ni kwa nini leo na wewe upo The Switch ya Sambe Studio?
Kwa upande wangu, naweza nikasema na umuhimu kwake. Pia hiki kipindi mi nakipenda. Kiuhalisia nakipenda pia huwa nakifuatilia.
Kinaelimisha, kinaburudisha, ni kipindi kizuri kikweli. Au sio bwana? Hamna mtu asiyetamani kushiriki hichi kipindi. So karibuni ise, ni bonge la pindi.
The Switch Sambe Studio.